Sigara imeruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Pombe imeruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Biashara na wokovu, labda tupate muda wa kutosha wa kufundishana kati ya biashara na kitu wokovu, kwa sababu Daudi alikuwa mfalme katika nchi ndani ya Biblia, brother. Ndio maana leo sisi katika generation yetu hatuna viongozi wa ngazi ya juu. Komando nani, mwanajeshi wa kawaida level ya uelewa wake haiwezi kuwa sawa na mwanajeshi CDF. Uelewa wa CDF na uelewa wa mwanajeshi wa kawaida ni vitu hivi viwili tofauti. Sasa sisi watumishi wa Mungu, Mungu aliyetupa uelewa wa level ya uelewa wa mambo, inabidi uelewa huu tuushushe chini mpaka kwa muumini wa kawaida kumweleza haya mambo jinsi yanavyokwenda. Otherwise haya tutawaachia watu dunia. Ndio maana sisi hatuna mikutano mikubwa. Angalia wenzetu wanavyofanya, hatuna mambo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tumejitenga sana kwamba hiki hakifai, hakifai, hakifai. Sasa kinafaa kwa nani? Muumini wangu mwingine akanifuata akaniuliza, baba, nafanya kazi kiwanda cha pombe, niache? Nikamwambia unakunywa? Aambia sinywi. Unalewaga? Ah, silewi. Unaonja? Akaambia baba, sipo kwenye kitengo cha kuonja, upo tu kwenye mashine. Nikamwambia endelea na kazi. Mpaka leo anaendelea na kazi. Sasa hayo ndio majibu yangu ya IPM. Inawezekana nikawakwaza Wakristo wenzangu, lakini wanisamee. Maybe mimi niko very straight. Yaani mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani naongeaga ambacho kinatoka ndani ya roho yangu.
Okay.
Uislamu sio dini ya kigaidi, ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Dini ya haki kabisa.
Ni dini ya haki kabisa. Al-Islam dini al-haq. Dini ya Kiislamu inawaongoza watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Dini ya Kiislamu inawaongoza watu wakaswali, wampende Mungu, waache yote Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, wafuate Mwenyezi Mungu aliyoyaamrisha mema. Sasa unasemaje hiyo dini haifai? Una nabii alichinja watu Elia aliua watu wa kutosha.
Elia.
Wako manabii walioua watu 2000, 1000 ndani ya Biblia. Kwa nini hawaitwi magaidi? Kwa nini Uislamu huitwa ni ugaidi? Kwa nini iwe Islam peke yake ndo magaidi na huku yameandikwa? Tuheshimu dini za watu, tuheshimu dini za watu. Na hapa Pastor Nick, because of time, sisi ni Wakristo, wewe ni pastor, mimi ni prophet. Maandiko anasema kitabu cha Waibrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Msaliti wa Muislamu ni Muislamu. Nabii nikuulize swali, kwa nini Mpalestina anauawa alafu Misri amfungulii mlango?
Na kati ni pua na mdomo kabisa hapa.
Kwa nini? Kwa nini Yemen afungui mlango? Sababu nchi zote ziko pale. Kwa nini wasiende pale? Kwa nini hawaingii?
Ndugu wale.
Ndugu wale.